Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Buhalahala mkoani Geita wameelezea mafanikio makubwa ya kimaendeleo ambayo yamefanywa kwa miaka mitatu ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tangu kuingia madarakani. Ni takriban miaka mitatu sasa imepita tangu kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 19 Machi mwaka 2021.
Samia Suluhu Hassan, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Safari ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilianza rasmi, ingawa baadhi ya watu walikuwa na mashaka kwani ndiye rais wa kwanza mwanamke kuwahi kutokea hapa nchini, lakini kujiamini kwake kuliondoa baadhi ya minong'ono kupitia kauli hii.
Kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais. Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke.
Baada ya kauli hii ndipo safari ya kuanza kazi ya kuwatumikia Watanzania ilianza rasmi, miradi mbalimbali iliyoachwa na awamu iliyopita ikikamilishwa huku mingine ikianzishwa. Kufuatia hatua hizi za kimaendeleo ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya sita, baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamesema miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imesaidia kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali.
Asante. Mimi jina langu naitwa Margaret Bonzali kutoka 14 Kambarage. Yaani sisi wanawake tukiamua, yaani sisi wanawake tumeshaamua, tumenyoka hivi. Unajua kamba? Kamba ukiivuta hivi kwa kuilenga kabisa hiyo kamba tayari itanyoka. Sisi tumenyoka. Mama huyu tunamshika mkono. Mama huyu hana shida. Mama huyu ametuweka pazuri na ametuataka, ametuambia nyie wa mama fanyeni hivyo. Yaani na hela kopeni muendelee kazi. Mpaka sasa hivi si wanawake tunachapa kazi.
Kwa hiyo hapa yani kinachoendelea mama, mlichofurahishwa ni ile mikopo ya mama.
Hapana, tumefurahisha uongozi. Uongozi wake. Sasa hivi hatunyanyasiki. Tunagombana sasa hivi na unyanyasaji. Ndio tunataka tunaupinga kabisa kwa jina la Yesu kabisa. Hatutaki. Na mpaka sasa hivi tunayo hayo hayo. Miradi ya maendeleo ni nzuri. Nzuri sana. Samia barabara hapo nimepita juzi pale pale nani pale daraja. Limeisha. Limebaki kuunganishwa la Usisi.
pale daraja
Limependeza. Samia huyo huyo. Samia mitano tena. Samia mitano tena.
Jeshi la Samia.
Jeshi kubwa la Samia hili. Yaani raha zote, yani kutoka, yani raha mpaka mguuni, ushindi wa mama.
Naitwa Yusufu Magelani, ni katibu wa CCM kata ya Buhalahala. Ni kweli tuna imani na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu kitu cha kwanza ndani ya miaka hii mitatu tumekuwa na imani naye kwa sababu ya utekelezaji wa ilani, kwa maana ya miradi mikubwa na midogo inatekelezeka vizuri. Lakini sanjari tu na hilo, tumeona mambo mengi ambayo ameyafanya hususa katika swala la elimu, afya pamoja na mambo mbalimbali yanayohusu jamii ya Kitanzania.
Kwa majina naitwa Peter Mbofu, katibu mwenezi wa tawi la Upendo. Kuhusiana na rais wa awamu ya sita ndugu Samia Suluhu Hassan, imetusukuma kwa sababu anaendesha nchi kwa demokrasia, alafu ni mwenyekiti wa chama ambaye anajipambanua kwa kila kitu. Kwa kweli maendeleo kwa rais wetu tunayaona yako vizuri, hususan katika kata hii na tawi langu kuna shule ambazo ni nne, tawi tu la kwangu ina shule nne mpya na sekondari moja mpya zote. Kwa kweli kwa maendeleo tunajivunia kwa kuwa na rais mama yetu mpendwa anaupiga mwingi hususan katika nchi hii.
Akiwa kwenye kikao cha mafunzo ya uongozi kata ya Buhalahala, mwenyekiti wa CCM wa kata hiyo Musa Kabese anasema azimio lao ni kuendelea kumuunga mkono rais, huku akiunga hoja ya kutokuwepo na mgombea yoyote wa ngazi ya urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kupitia Chama cha Mapinduzi.
Tuna imani na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ilani imetekelezwa kwa kishindo, kwa namna ya pekee, kwa kila sekta. Tumeona upande wa elimu, tumeona kuna mashule, uwiano wa wanafunzi na madarasa, pengine madarasa yanabaki wazi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kwa kishindo. Ziko shule ukifika kule yamekuwa ni magodown wanatunzia madawati. Hii ilikuwa changamoto kwa. Kwa hiyo sisi kwa tamko letu pamoja Buhalahala tunasema